Madereva 13 wa teksi za kutumia apu waliokamatwa wakati wa maandamano yao mapema wiki hii waliachiliwa baada ya kushtakiwa. Hii ni baada ya madereva hao kufunguliwa mashtaka ya kuharibu na kusababisha usumbufu katika ofisi za mamlaka ya usalama na uchukuzi wa barabarani NTSA katika eneo la Upper Hill hapa Nairobi. Washtakiwa hao wote kwa pamoja walikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 3,000 kila mmoja. Akizungumza na wanahabari baada ya kuwalipia dhamana hiyo, mbunge Embakasi Mashariki Babu Owino alikashifu vikali viwango vya juu zaidi kupitia maombi ya mtandaoni yanayowanufaisha wamiliki wa apu kwa gharama za madereva.
Jeff Oroka. Tarehe 10 Septemba 2024 kule Bishop Road near Loreto Convent School hapa Kilimani, Nairobi, pamoja na wengine ambao hawako kotini, mlisababisha fujo kwa kuzuia watu wasipite ile Bishop Road, kuweka mawe pamoja na kuchoma tiles.
Our struggle is very definite on the prices, and there are three applications that are really putting us on the spot. They're putting us on the spot for giving us meager pay, yet everything in this country has hiked, including the fuel. We are asking them to consider the drivers as well as considering the clients that we are carrying out there. We are tired of negotiating the prices. We want the prices to appear on the applications. More to that, we are setting a very stern warning to some applications that are funding goons to come and get into our agitation. These goons have made it possible or impossible for us to come out here and agitate.
Naam, tukitoka Nairobi tuelekee katika